10,000. Let us hear testimonies here.
Mimi kwa jina naitwa Johnston Lazaro Nguma kutokea mkoa wa Kagera.
Umetoka Kagera Johnson.
Natoka Kagera, wilaya ya Kyerwa, Nkwenda, Songa Mbele.
Ndio, ndio,
Kwa kweli mimi mnaniona hapa mbele yenu, nimepigwa sana kiuchumi, nikateseka sana zaidi ya miaka 3.
ndio,
Nilikuwa mfanyabiashara mkubwa, nikawa nimeshuka kiuchumi, nikaisha kabisa, yani nikabaki zero bila kubakiza hata shilingi 100.
ndio,
Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu haya.
ndio.
Mimi mnayeniona hapa, yani nilipigwa mpaka nikaitwa mweu barabarani.
Ukaitwa mweu.
Maana ukishamiliki alafu ukaishiwa unaonekana wewe ni mweu. Lakini namshukuru Mungu, nikawa nimeona mtu akanisema, akasema wewe unavyotembea hujitambui. Nikawa nimeenda kwa waganga zaidi ya 150.
Waganga zaidi ya 150.
Zaidi ya 150 nimetembea Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya, pote nimetembea, hakuna nilichokipata.
Ndio.
Nilibaki zero kabisa.
Aha.
Usiku wa kuamkia vuka na chako tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2022.
Ndio.
Ndo nikaona mtu akasema hapana, wewe umetembea sana, acha nije nikusaidie.
Ndio.
Kuna sehemu utapata uponyaji. Uwe unajiungamanisha kwa kipindi cha Arise and Shine. Nikasema hiyo TV hamna ninayo, lakini sio nikaitumia. Akasema ulichelewa sana.
Ndio.
Nikasema acha nitumie. Nikaanza kutumia. Baadaye unaamka ukiwa ni mkesha huo tarehe 16. Huo mkesha nikaushiriki wa tarehe 16.
Ndio.
Tunaamka ni Jumamosi.
Ah.
Tangu hapo ninajiangamanisha.
Ah.
Sikubahatika kurudi nyuma, nilikuwa nimeishiwa mtaji wote umeisha, biashara sina.
Mtajirisha. Aha.
Lakini ninachowaambia, kuanzia tarehe hiyo nilipanda kiuchumi. Nilikuwa nina madeni ya benki zaidi ya milioni 70.
Madeni ya benki.
Nikawa nimeuza nyumba zote wakawa wamezichukua, vyote vilikuwa vimeenda.
Ah.
Lakini nawaambia ndani ya miezi 6 kuja kufika mwezi wa 6 nilikuwa nimeshalipa madeni ya benki zaidi ya milioni 70.
Milioni 70.
Nikawa nimesharudisha nyumba yangu, inaonekana mpaka sasa.
Hiyo gari yako.
Nyumba ni hiyo. Nyumba ni hiyo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi. Mpaka eneo la biashara lote ni la kwako.
Wote ni pa kwangu hapo.
Ulikuwa umechukuliwa hizo nyumba.
Zilikuwa zimechukuliwa zote hizo.
Baada ya kufuzulia mkesha, ulifuatilia kwenye TV tu, vyote vimerudi.
Baada ya kuja ni kwenye TV. Vyote vimerudi na vingine nimenunua, nitawaonyesha, mtaona. Naendelea kushuhudia bado.
Shuhudia baba.
Sasa baada ya hapo kuna nyumba nyingine walikuwa wameshaiuza kabisa.
Benki.
Benki. Nikawa nimeikomboa, ina shamba zaidi ya ekari 2. Na yenyewe imo walionyesha hapo.
Tuonyeshe mara moja. Hiyo waliiuza,
Nilikuwa nimeuza alafu nimenunua nikairudisha.
ukainunua tena.
Nikairudisha tena milioni 17 na shamba lote.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa umefika zero.
Zero kabisa bila kukosa hata 100, na inaonekana kama mweu barabarani.
Pigieni Yesu makofi. Aha.
Na ushuhuda mwingine zaidi ya hapo, hapo sasa nikaanza kuteremsha, Mungu akafungua njia, nikanunua chombo cha usafiri.
Chombo cha usafiri
Ipo waonyeshe.
ndio hiyo. Pigia Yesu makofi.
Zaidi ya hapo naweza kuteremsha, nikaleta usafiri wa kuwa nasambaza biashara yangu.
Hiyo imenunuliwa, haina hata namba za Tanzania. Ukaleta usafiri mwingine.
Na usafiri mwingine wa Kenta ya kuwa inasoma mizigo ya duka na kupeleka.
Ay, ay, ay.
Hiyo
Okay, hilo hapo.
hapo hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Zaidi ya hapo namshukuru Mungu, sasa hizi biashara yangu inaendelea mpaka sasa tunapoongea, ipo inaendelea, wateja wanamiminika, huwezi amini. Mpaka yani waliokuwa wananiita mweu leo hii wanapiga saruti kwangu hapo Nkwenda.
Wateja wanamiminika, huwezi amini. Pigia Yesu makofi mazuri.
Waonyeshe na picha.
Nataka watu wenye maono wakamiliki utajiri kila mahali.
I want people with vision to go and rule economy everywhere.
Wakamiliki utajiri mikoani, kwenye taifa.
Rule riches in the regions and in
Aha.
Sasa zaidi ya hapo wakawaonyesha sasa hivi nafanya biashara yangu, wakaonyesha duka ambalo ndio mpaka sasa lipo naendelea kufanya kazi.
nation.
Na hapo lipo tu.
Duka lako tuonyeshe duka.
Hiyo.
Hizi shuhuda sio za kuacha. Lazima imani yako iinuke upya.
Hiyo.
Hiyo ni biashara.
Itaingia mpaka kwa ndani utaiona vizuri sana.
Ndio.
Imejaa vya kutosha.
Umejaza.
Iko vizuri.
Onyesha mpaka choo.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Mtu aliyekuwa zero sasa ameinuka.
Someone who was zero and now uplifted.
From zero to hero.
From zero to hero.
Ushuhuda hauna zaidi ya mwaka mmoja nimefiani, ni zaidi ya mwaka mmoja na mwezi mmoja tu nimepata hivyo vitu vyote ndani ya muda huo.
Hiyo
Ikabidi nikaona sionekane kuwa mvivu wa hasira, nije kushuhudia Mungu alichonitendea.
ukaamua kusafiri.
Nikaamua kusafiri kutoka Nkwenda Kagera kuja kushuhudia hapa kitu Mungu alichonitendea. Mtu ambaye alishakuisha kuitwa mweu amesha tapo kama takataka.
Ulishaambiwa mweu.
Ye mweu.
Pokea na wewe leo in Jesus name.
You to receive in the name of Jesus.
Upako ulioshuka kwake na wewe pokea.
The anointing that have fallen to him, you to receive.
Ndani ya mwaka huu utamaliza mambo yote alikuwa anakusumbua.
In this year you finish all the things in the name of Jesus.
Umefurahi?
Ikabidi kwanza nisije nikaenda bila nani, nikaona niuzepo ng'ombe niilete mkononi kwa niilete mkononi kwa kushukuru.
Uuze ng'ombe.
Shukrani yangu ni hapa.
Umeuza ng'ombe, ulete mkononi.
Shukrani yangu ni hapa, alafu hii ni fungu la 10.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanao huyu.
Father, I thank you for your children.
Baraka zako ziwe naye sasa.
May your blessings be with him now.
Nenda na kubariki, utafanikiwa katika mikoa hiyo na mikoa ya jirani.
Go, I bless you. May you prosper. In all the regions and nearby regions, you are going to lead in economy.
Unaenda kuongoza kiuchumi. Pokea double favor in Jesus name.
Receive kibali maradufu kwa jina la Yesu.
Nenda ukafanikiwe.
Go and prosper.
Amen.